Kabisa. Very nice.
Haya.
DJ K Cash on the ones and twos. Nzule Makosi hapa. Hashtag ni MaishaShereheFriday. Na ndani ya studio tumekuwa tukisema tuna mgeni, tuna mgeni, tuna mgeni. Mgeni wetu anaitwa Minister Zido. And before we start our conversation, maybe you don't know him. Nenda kwenye mtandao wa Facebook, sijui kama yupo TikTok. Uko TikTok?
Yeah.
Yeah, kama unaweza kumtafuta, naenda kwenye mtandao wa Facebook, andika neno Minister alafu weka space Zido kwenye TikTok, kwenye Facebook, and then see the kind of work he's doing. My goodness. On a random day I was just chilling. In fact ilikuwa saa 7 za usiku. Unajua saa ingine hizi content huwa tunazipata usiku wa manane. Nikaona nikapatana na video yako. Video huyu jamaa anaitwaje, ndugu yetu kutoka Western.
Ni wengi nimefanyia.
Huyu ambaye tulikuwa tunamzungumzia huyu.
Mfupi Patrick.
Patrick. Patrick jamaa ambaye ana watoto 7. Ulimtembelea pale akawa anakuambia hata hajakula, lakini akakupatia muhogo ambao alikuwa nao, muhogo mbichi.
Yeah. Yeah, muhogo mbichi. Yes.
Hicho ndicho chakula alikuwa ale yeye na watoto wake.
Alale nacho.
Ukachukua ule muhogo, wewe ulikuwa unajifanya kama wewe ni mtu ambaye ni mpita njia ambaye ana shida, akakusaidia, akakupatia the only food he had, muhogo mbichi mbele ya watoto wake, na hao watoto walikuwa wanasubiri huo muhogo wale.
Yes. Alikuwa nayo mbele ya watoto. Kabisa.
Ukauchukua ule muhogo alafu ukajifanya unaenda, alafu karudi ukamwambia wewe ni mtu wa Mungu na ungependa kumsaidia. Ukampatia 1000 ya kwanza, 1000 ya pili, 1000 ya tatu. Patrick anaruka tu. Patrick alishangaa, huyu ni nani? I'm just trying to create a scenario for you to understand what Minister Zido does. Lakini naenda kwenye Facebook yake, Minister Zido, TikTok Minister Zido, uende ujionee. Ulimpatia pesa ngapi by the end of the day?
7,000.
7,000. Jamaa alilia, alibubujikwa na machozi because I don't even know the last time aliona 7,000 ni lini.
Sana. Ni ngumu.
Lakini nadhani tumeanza mbele, turudi nyuma. Minister Zido, karibu sana katika studio zetu.
Asante, asante sana.
Minister Zido ni nani?
Minister Zido ni kijana mdogo sana mwenye upendo mwingi.
Mrefu. Umesahau kusema wewe ni mrefu.
Yeah. Yes. Ningemalizia baadaye.
Kijana mdogo aliye na upendo mwingi. Wow. So why Minister Zido? Is that your real name?
No, my real names are Walter Okia.
Okia.
Majina yangu ya Mpesa sasa.
Walter Okia.
Yes.
Wasije wakatuma, alafu wanashangaa, hey, Zido imekuwa Okia.
Hatuone Minister Zido.
What happened? So Minister Zido, umetoka wapi? What is your story?
Kuzaliwa ama
What is your story? Umelelewa wapi? Umekulia wapi?
mi nimelelewa upande wa Kakamega, Western, Lugari.
Lugari.
Kule ndio nyumbani.
Okay.
Yes.
Ukaja Nairobi lini? Ama wewe si mkazi wa Nairobi?
Nairobi nilikuja 2018.
2018.
Yes.
So kwa nini Minister Zido kama unaitwa Okia? Minister Zido alitoka wapi?
Shuleni sasa.
Oh.
Nilipokuwa secondary.
Aha.
Nilikuwa mtangazaji lakini saa hii kipaji kiliisha.
Ulikuwa unatangaza.
Yeah.
Hebu tutangazie kidogo jamani.
Kipaji kiliisha.
Ai, ulikuwa unatangaza soka? Ulikuwa unatangaza nini?
Ilikuwa soka tu.
Hebu fanya kidogo, fanya tu kidogo. Manchester na Arsenal wanacheza. Ndio hao. Ndio hao. Twende kazi.
Sasa kipaji kiliisha. Maybe social test inaweza fanya.
What happened to your talent?
So ilifika mahali ambapo maybe sikuenda shule, yani kusomea kuwa mtangazaji.
Aha. Oh, ulimaliza tu shule and then
Yes. Nikajiingiza kwa kusomea kitu kingine.
oh, ulisomea kitu kingine. So sasa hivi labda ungekuwa colleague hapa, wewe na Kinjo mnatangaza soka.
Tungekuwa tunachapa habari.
Mnachapa habari kabisa. Very nice. So ukapewa jina Minister Zido. Why Zido?
So jina ambalo nilikuwa natumia walinipia shule ni Zidokuzo.
Zido Kuzo.
Kulikuwa kwa, I think ilikuwa Radio Maisha, kuna mtu alikuwa anatangaza dosi dosi. Dosi dosi za mpira hivi.
Za soka.
Yeah. Ilikuwa si Steven Mkangai ama nani alikuwa anatangaza. So mimi venye nilikuwa natangaza shule ile kipindi pia nikaanza kutangaza mpira, nikaanza kutangaza dosi dosi.
Dozi dozi.
Then kuna mwalimu kule ni deputy akaanza kuniita Zido.
Oh, Zido.
So shule yote nikajulikana Zido.
Ikashika tu Zido.
Nami nikasema sasa Wacha nitumikie Mungu. Minister Zido.
Wow. Wow, very nice.
Yep.
And you know you have an amazing voice, eh?
Amen.
The last time nilizungumza na wewe, I was like, hey, this is a radio voice. So hiyo ndoto usitupe kabisa. You never know. Sometimes God can redirect you. You are a minister, but he can use you in different ways to minister to his people.
Yes. Exactly.
So when you say you are a minister, are you saved? Umeokoka, Yesu ni Bwana? Na hii safari ya wokovu ulianza lini?
Niliokoka kitambo nikiwa darasa la 7.
Ehe.
Hata babangu alikuwa pastor ile wakati. Babangu ni mtu wa Mungu ambaye ako na kanisa, Redeemed Gospel Church.
Oh. Aha. So wewe ni mtoto wa pasta.
Yes.
Okay. So ukaokoka kuanzia huo wakati mpaka sasa.
Mpaka wa sasa.
Wewe unafuata Yesu.
Yes.
Wow. So hii ministry yako, kwa mtu ambaye labda hakufahamu, I don't know whether this is your first interview.
No.
It's not. Kwa mtu labda ambaye bado hajakujua na hajui Minister Zido ni nani, hii huduma yako ya kusaidia watu ilianzaje?
Mwaka 2018 kwa magari tu.
Kwa magari ulikuwa unafanyaje?
So nilikuwa nachukua chokora na watu wa kwa street ama nawalisha chakula. So kuna hizi gari za kwenda Machakos, hizi zinapita hapa hivi hapa Mombasa Road.
Yeah.
So ninapopatana na chokora maybe nimenunulia kama chakula wale ndugu zetu wa street, nimenunulia chakula, mwingine anataka kutoka kwa street. So sikuwa kwa TikTok ile wakati bado, sikuwa Facebook.
Yeah.
So nilikuwa naingianga na kama na chokora kwa gari, naongea na watu, nawapea huduma kidogo, kisha nawaambia tusaidie kijana tumtoe kwa street ama msichana tumtoe kwa street.
Wow.
Then watu wa gari wanaungana nami pamoja, tunachanga, tunasaidia kama tunamrejesha kwao ama tunafanya kitu ambacho ni cha kueleweka.
Wanachanga. In 2018, you must have been young.
2019.
Ulikuwa kijana mdogo. Kama sasa umesema bado wewe ni mdogo, huu wakati ulikuwa mchanga.
Nilikuwa kijana Yes.
So ilianza 2018.
2018.
Ukaendelea hivyo.
But haikuanga sasa social test.
Yeah, haikuwa social media.
2018 it was just unapita kwa street, kijana anakuomba 10 bob, unakaa na yeye, unaongea na yeye.
Yeah. Unajua historia yake, unashangaa unaweza msaidia vipi.
So yeah, na that time maybe unaishi kwa single room, unaishi kwa nyumba ya mabati.
Wow.
So unapiga hesabu nitamsaidiaje? Then Mungu anafungua njia.
Unasaidiwa na watu wengine, mnamsaidia pamoja. So ikagraduate kutoka kwa wewe kwenda kwa matatu kuokoa wale watoto wa barabarani, mpaka sasa hivi unaenda nyumba kwa nyumba ukiwasaidia watu ambao hawajiwezi.
Kabisa. Yes.
So that we paint a picture of what you do. Ukifika kwa mtu ambaye ana mahitaji, number one, huwa unajuaje kwamba huyu ndio mtu ambaye ana mahitaji zaidi nafaa kumsaidia?
Saa zingine kuvaa
Au unaangalia mavazi?
kama Patrick hakuwa na kiatu.
So hebu nikuulize, huwa unapita tu, you just walk, ama kuna mtu unamtuma, unamwambia wewe sasa enda maeneo ya Kakamega nitafutie mtu ambaye ana mahitaji?
Unapita tu alafu no, kama so kama Turkana, nimetoka Turkana leo by the way.
Yes.
So kama kula hata venye naendanga sijuanange na watu. So napenda kule Turkana kama town Lodwar, nauliza wale wenye wa bodaboda na wauliza kijiji gani huku kiko ambacho watu maybe wanapitia shida mingi.
Naweza nikawasaidia.
So wananidirect, wakishanidirect maybe mtu amenipeleka huko, nimetembea leo kama nimevalia tu fiti, kesho sasa narejea kama nimevaa matambara.
Oh, unarudi ukiwa umevaa matambara. Hebu tupatie taswira, huwa unaenda ukiwa umevaaje?
Kikofia fulani hivi.
Chafu chafu.
Chafu chafu, nilinunua tu hapa Kigomba.
Ehe. Ehe.
Kuna nguo nyingine refu hivi. Siwezi nikaitaja kwa kala juu kuna watu watajua alafu watanisaidia sasa.
Yeah. Oh. Okay, so unaenda ukikaa mtu ambaye yeye ndo wewe ndo unahitaji msaada.
Sasa mimi ndo nahitaji msaada.
Alafu ukifika pale unafanyaje?
Nikifika pale nachililia. Sasa naomba kuomba.
Unalia.
Achana na wenyewe wanaomba Nairobi town. Sasa mimi naomba kuomba.
Ehe. Unaomba kuomba. Unasema jamani, sina chochote.
Sina chochote. Yeah.
So kwa mfano umenipata mimi Nzula Makosi na niko na roho gamu, unaniambia dada, naomba unisaidie, na mimi nasema ah, wachana na mimi, sikupatii chochote. Mi unaachana na mimi ama what happens?
Sasa nitaachana na wewe alafu nikuje kwa DJ yako karibu.
Eh.
DJ akikubali, sasa itakuchoma wewe. Juu yeye ndo nitamwakia pesa sasa.
Oh. Okay. So unafika mahali una yule ambaye unaona labda hayuko willing kukusaidia, unaachana naye. Unatafuta mtu mwingine
Na natafuta tu mwingine pale karibu, hata sasa mwenye amevalia vizuri hivyo tu karibu.
pale karibu, alafu unamwambiaje sasa?
Sasa huyo pia naomba tu venye nimeomba, tafadhali nisaidie chochote chenye utanipea.
Unamwambia tafadhali nisaidie. Wewe unaomba pesa, unaomba chakula.
Kama Turkana unajua hakuna chakula, hakuna nini, hakuna maji, maji huko kuku.
Yeah.
Kama kitu kama hii maji kule ni 70 bob. Unaelewa? Sina watu wa kule hawana pesa.
Yeah.
So akinisaidia maji.
Unajua huyu amekupatia kitu chake cha thamani zaidi.
Kabisa. Yeah.
So akikupatia vile na wewe unajifanya umesharidhika, unamwambia asante, unajifanya unaenda.
Asante, naenda.
Alafu unarudi.
Bwana rejea sasa. Yeah.
Unamwambiaje?
Namwambia mimi nilikuwa najikujaribu nione kama kuna roho ya utu.
Oh.
Nafanyanga kipindi kinaitwa Humanity Test.
Humanity test.
Yeah, yeah.
Mr. Zido, Minister Zido.
Yes.
Alafu sasa unampa hela.
Nampa hela.
Na wewe unaamua ni hela ngapi unapeana. Wewe ushapiga mahesabu, unasema huyu anafaa 5,000, huyu ni 10,000.
Kama sasa mtu kama Patrick nilikuwa nimejipanga na 3,000. Sasa nilipoona anaanguka jina na karakaza, nikaendelea kumuongeza.
Yeah. Oh my goodness. Sijui kama umeona kisa cha Patrick. Patrick ni jamaa ambaye ana watoto 7.
7.
Ni jamaa ambaye mazingira ambayo alikuwa anaishi kwa kweli ni ya kuhuzunisha.
Kabisa, ana kitanda.
Watoto wanalala chini kwa mchanga, hana kitanda.
Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe.
Yeye mwenyewe analala chini chini kwa mchanga. Hawakuwa na chakula.
Kabisa.
Mtoto alikuwa amefukuzwa shule. So ulipofika pale Patrick ikawaje?
Ilikuwa kama sinema kwa boma sasa.
Ai, ilikuwa sinema kwa kweli, ehe.
Hawajiamini hadi wa leo.
Ulifika ukampata Patrick yuko mguu mtupu na watoto wake 4.
Anatoka kwa shamba. Kijana wake ambaye amefukuzwa shule anatoka kulima na mamake kwa shamba ya kufanya kibarua yani.
Ukamwambia nataka chakula, akakuletea muhogo.
Kaniletea muhogo.
Na huo muhogo ndo alikuwa wale na watoto wake, muhogo mbichi.
Pichi mpichi kabisa, yes. Yes.
Ukashukuru, ukamwambia unaenda.
Naenda. Yeye akadhania naenda, nikarejea.
Yeah. Ukampatia shilingi 7,000. Ni nini kilikufanya mpaka umpatie 7,000?
So nimekwambia nilikuwa nimejipanga kumpea 3,000.
Yeah.
So venye alikuwa anashukuru akianguka chini, venye ni mfupi unaona, ikanipendeza ikanifurahisha, nikawa naongeza tu hadi zikaisha sasa.
Ukasema acha nimuongezee pesa, ukamaliza pesa.
Yes.
Wow. Unadhani kwamba huu ni mwito ambao Mwenyezi Mungu amekupa labda wa kusaidia watu?
Yeah, nadhania. Sio kudhani, ni mwito.
Ni mwito. Unadhani Mwenyezi Mungu alikuleta ulimwenguni uweze kusaidia watu?
Yeah, kabisa.
Huo ndio mwito wako.
Ndio mwito.
Wow. Minister Zido ndani ya studio. Mimi nikikwambia niliona video ya huyu jamaa anaitwa Patrick na nikaguswa. I am not joking. And I remember I was at home, nikaita kila mtu nikamwambia kujeni, kuja muone. Keka, you should watch that video. Enda utafute Minister Zido. And I no, Facebook, started with Facebook, and I showed someone that video and people were really touched.
Yeah.
So you can imagine wewe unaona umeshika tu labda umegusa moyo wa kaka yetu Patrick, lakini umegusa mioyo ya watu wengi sana sana, kwa sababu kuna sisi ambao labda hatuna uwezo wa kuzunguka zunguka kutafuta, lakini inatukumbusha kwamba tunafaa
Mingi sana kabisa. Yeah. Yeah, tuwasaidie wale ambao wako chini.
tuwasaidie wenzetu kabisa.
Yeah, lakini sio wote huwa wanapeana, unaelewa?
Yeah.
So kuna mtu anaelewa kukosa ni nini, kuna mwenye haelewi.
Kweli. Na ulirudi Patrick ukamnunulia vitu pale nyumbani.
Tanda kuna vitu, nilinunua vitu kadhaa.
Niliona meza, niliona kiti.
Yeah, juzi nimekuwa kule nikampea some cash pia. Nikampelekea mahindi. Yeah.
Wow.
Hata video zingine sijapost bado.
Na niliona aliita kijiji kizima mpaka akafanya maombi. Akaombea ukali.
Yes.
Papa tumepata ukali. Yeah. Jamani, tembelea page ya Minister Zido ujionee mwenyewe kazi anayofanya, kazi ya Mungu.
Yeah.
Kwa sasa unategea Radio Maisha, Radio Zaidi. Zido kazi yake ni kazi ya huduma ya kusaidia watu wasiojiweza. Ningependa kujua kwa hii safari yako umetembelea hii kazi ambayo unafanya, hii huduma imekufanya umetembea katika kaunti ngapi? Maana umesema umetoka Turkana.
Karibu zote.
Karibu zote. Wow.
Nilikuwa Mombasa, nikatoka Mombasa nikaenda Turkana. Yeah. Na sasa narejea Turkana Tuesday, Wednesday. Ninapeleka kule mahindi kama gunia 10, bags 10 bags of maize. Sasa kusaidia wale wamama ambao ni wazee sana, wakongwe kabisa.
Hali ilikuwa vipi Turkana? Maana najua saa nyingine wenzetu kule wanateswa sana na njaa. How was the situation when you visited?
Huko hali ni ngumu sana, jua ni kali, hakuna vyakula vya kupanda. Kule ni shida kabisa, ni shida sana.
Yeah. Maji ni shida, chakula ni shida.
Kila kitu ni shida.
Wow.
Kule sasa ndio watu wanakufa juu ya njaa. Achana na ajali.
Kweli, kweli.
Kule wanakufa juu ya njaa.
Na si watu tu, pia mifugo. Na unajua wenzetu kule wanategemea mifugo.
Yes.
Okay. So labda kuna mtu angependa kujua, ndio usaidie watu na pesa. Ufike mahali uone huyu unampatia 1,000, 2,000, 3,000. Hizi pesa huwa labda umetoa wapi?
Kwanza kabisa, wenye ulikuwa umeniuliza pale nyuma, ulianza namna gani?
Yeah.
Nilianza safari yangu venye nilikueleza kusaidia wale watoto wa street. Moja mbili tatu, ikafika mwaka 2020 nikafanya video moja. Sasa sikuwa nimejua mtandao sana, nikapost. Kuna vijana wawili ambao nilitoanga kwa street 2020. So nilipo post watu wakafurahishwa, kuna wenye walianza kunisupport kuanzia pale. So wenye walianza kunisaidia, si kana kwamba wanakusaidianga kila siku.
Walianza kusupport huduma yako.
Unaweza pata wakati mwingine maybe umefanya content kusaidia mtu, ujipata wacha kusaidia.
Yeah.
Nami Mungu akanijalia sana, nikajisaidia pia, nikakuwa na akili, nikafungua biashara. Niko na some boutiques huko Nairobi, niko na poultry nyumbani. So wakati ambapo maybe kimekuwa kigumu, huanga natoa pale nasaidia watu.
Unatoa kwa mfuko wako.
Yeah, mfuko wako.
Lakini kuna wale ambao labda wanakutumia.
Yeah, kuna mtu anaweza kutumia kwamba enda usaidie mtu fulani, ya nenda ukaweze kununulia huyu mahindi, fungulia mtu fulani biashara.
Yeah. Yeah.
So sometimes si kana kwamba pesa ni zangu, ni za wenye wananisikiza sahii.
Okay. Na ni huduma ambayo si rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi kweli.
Si rahisi sana.
Sijui labda kuna kisa kimoja ambacho kilikugusa zaidi ya vyote, ama kuna mtu ulienda ukamtembelea ukidhani kwamba unamsaidia tu, lakini stori yake ikakugusa mpaka leo hujasahau. Kuna kisa kama hicho?
Ya, kunazo mingi mingi sana. Kunazo mingi. Kwanza hata si kitambo, wacha niseme tu ya Patrick. Venye ilikuza watu pia mimi iliniguza sana.
Yeah, Patrick, yeah. Yeah.
Yeah, maanake nilitembea kwa ile nyumba na kamera after yeye sasa kumpea zile pesa amechanganyikiwa, alipewa fursa ya kutembea kwa nyumba yote.
Ya kuingia kwake nyumbani.
Yeah. Alikuwa yenyewe sure alikuwa analala chini. Na zile malazi ambazo alikuwa analala nazo nje, anapingirika kwa zile malazi zilikuwa za watoto wake.
Yeah. Analalia nguo za wanawe.
Kwa nyumba hakuna meza, hakuna kiti. Tukifanya live tukaomba kiti kwa jirani na meza kwa jirani.
Yeah.
Yeah. Kwaka hakuna sufuria kupika chakula chenye maybe sisi tulikula kule yenye alikuwa anaombea ile ugali na nyama. Wakapikia kwa jirani.
Hana sufuria.
Sufuria hata hana.
Jamani. Ukiona vitu kama hivyo huwa unasikiaje, ikizingatiwa kwamba unajua kwamba sehemu ulizotembea pia kuna viongozi ambao wanaweza kuangalia watu kama wale waseme, jamani, huyu anaishi katika maisha ya chochole, wacha tusaidie. How do you usually feel when you visit such places and see people going hungry, kama vile umesema umetoka Turkana? Huwa unasikiaje wewe kama Mkenya tu? Wacha sasa Minister Zido, wewe kama Mkenya, how do you feel?
Nasikianga mbaya sana. Juu kuna kiongozi ambaye yule mwenye analala njaa alimchakua.
Yeah.
Na yeye anapenda sasa kujililia kwa akamsaidia, Yesu akamsaidia. Kiongozi amemtupa. Sana ngoja wakati wa kura ifike, tena aenda mdanganya na 100 ampe kura.
Yeah.
So unaona anamwacha kwa njaa. So najisikianga vibaya sana. Sana.
Na kuna watu ambao labda wewe unawasaidia alafu unakaa unarudi kufuatilia, okay, nilikupatia 10,000, hii 10,000 ulifanyia nini? Do you follow up ama ukishampatia pesa?
Yes, kuna wengi wana follow up. Yeah, wana follow up wengi sana. Kama biashara, maybe umefungulia mtu biashara, una follow up. Umefanya nini, una follow up. Kama Sir Patrick nimemnunulia mboga, kila aina ya mboga nimemnunulia, nimemnunulia na sprayer, dawa za kuspray, kila kitu.
Yeah. Niliona hiyo aweze kupanda.
So huyo namfuatilia karibu maisha yote sasa.
Kabisa. Huyo usimwachilie jamani.
Yes.
Na hao watu ambao labda wanakupatia support ndio uweze kuendelea na huduma yako, wanatoka tu Kenya ama pia ushaipata watu kutoka nje ambao wamesema, Zido, nimeguswa sana na kazi yako, nimeamua ni kusupport? Do you get support from outside the country?
Kuna watu wengi ambao kuna roho safi. Kwanza wa Kenya, mimi kwanza kabisa nashukuru wa Kenya. Wa Kenya wako na roho safi sana, wako na roho ya utu.
Yeah.
Yeah, they do support my mission, wana supportingi sana.
Yeah.
Hata wenye wako majuu, wako whatever, wanafanya kazi kule Wana support sana. Sasa unapata kule mtu mmoja anakuambia nenda ununue mahindi gunia kama moja, peleka Turkana.
Yeah.
So unapata kama umepata watu 10, kila mtu anasema nunua mahindi, unanunua kama gunia 10, unapeleka Turkana kuwasaidia.
Na kuna wale ambao labda wao wanachangia alafu wanafuatilia.
Yeah, kuna
Nilituma 5,000. Ulifanyia nini?
yeah, kuna nafuatilia.
Unajua pesa inaweza leta kisirani.
So si hata kufuatilia.
Yeah.
What I normally do, hata kama fuatilini, wanaonanga videos zenye nimefanya.
Yeah.
Sometimes mwenye amenisupport na naenda nasaidia mtu alafu namtumia ile video namwambia ndio nimemsaidia.
Unamwambia nimefanya 1 2 3. Asante.
Yeah.
Okay. Wow. Na wazazi wako labda wana support hii kazi yako?
Sana.
Ama labda unajua labda baba alikuwa anadhani wewe ndio ta take over.
Sasa hivi
Sema bwana, na hiyo sauti yako. Ah, hiyo ukinguruma watu wanaokoka bwana. Hiyo ukinguruma kidogo ama Kekash unaonaje?
Nakuwa komanda mdogo.
Eh? Hii akinguruma na hii sauti akisema receive.
Alafu ake nile ona
Eh? Receive. Bana po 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 po. We, no.
alafu hapo ndio pianist anafanya peng
Ting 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 ting.
peng.
Hallelujah.
Sikia, sikia.
Very nice.
Hey, praise God.
Holy Spirit inaingia, penda usipende.
Amen.
Umesikia?
Eh.
So labda baba alikuwa anaona mwanangu ndio atakuja kuwa the next bishop. But here you are moving from Mombasa to Turkana, Bungoma, spreading the word in a different way.
Umekuwa gospel pastoralist.
Yes, are they supporting you?
They do support me.
Yeah.
Like my father sahi napoongea hapa, tunasaidia naye kufanya poultry.
Yes. Aha.
Ukienda sahi kwa boma yetu, kitu cha kwanza utakutana nacho ni kelele za kuku.
Ni ingo.
Ingoho. Yeah.
Ingo. Ingo kwa ni mboga.
Hizo kelele utakutana nazo. Na so pia anapoona kwamba nimekwama, sina cha kusaidia, ananiambia kwamba mwanangu, juu tumefanya project na wewe, wacha tuchukue kuku kama 50 tuuze, usaidie yule mtu ambaye nimeona kwa mtandao.
Yeah. Yeah. Kabisa. Wow. That is really interesting.
Inakuwa hivyo sasa.
Anajulikana kama Minister Zido. Kazi yake ni kuwasaidia watu ambao hawajiwezi. Lakini kabla akusaidie, anakufanyia kitu kinachojulikana kama humanity test.
Yeah.
Je, una utu? Yeye amekuja tu anakupima, anataka kujua kama unaweza kusaidia. Unajua kwenye Biblia kuna sehemu, sijui ni Bible verse gani, mtanisamee, lakini nadhani kuna Bible verse inasema Yesu anaweza kuja kama mwizi, anaweza kuja kama mtu ambaye hajiwezi.
Mwizi.
Swali ni je, yes.
Siku ya mwisho Yesu atakuja kama mwizi.
When you visit, unaangalia huyu sasa vile nimevaa, labda anaweza niona ni mwizi. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kuona hivyo aanze kupiga nduru, ui, majirani saidia.
Unapigwa hata sometimes unapigwa, lakini watu post. So ukipigwa sawa wa upost juu.
Ushaipigwa? Ushawaipigwa kwa sababu hiyo?
Yes, juzi tu.
Ulikuwa wapi ukipigwa?
Ilikuwa side za Mumias.
Mumias, ukaenda kwa boma ya mtu.
Si boma, kwa barabara tu.
Kwa street.
Shida mbaya sasa nikakutana na mlevi sasa, walikuwa walevi wawili, nikadhania wako sober.
Ehe.
Kumbe walikuwa ni mtu anaweza kunywa pombe haishiki, sasa huwezi ukaona kama imeshika.
Yeah.
So nikadhania ni mtu wa kawaida.
Ehe.
Kuomba akasema mimi ndio niliiba kuku, ndio mwizi wa kuku.
Ah. My goodness.
Akachukua kiboko. Nilinyoroshwa.
Ukanyoroshwa.
Lakini Mungu alisaidia.
Mungu alikusaidia.
Mbia hakuniweza.
Hebu niulize, now since vitu kama hivi vinaweza kutokea wakati umeenda kwa ground, do you go with someone else? Mtu mwingine ndio just in case of anything aweze kusema jamani tuna ama we are just acting ndio usijeruhiwe.
Okay, like so in a village ninapenda like humanity test kwa village, kama Turkana, nachukuanga mtu mwenye anajulikana kule, naye namwambia kwamba usiambie mtu.
Yeah. Yeah, local, eh?
So wakati kimeumana, yeye anakuanga amejificha mbali, kimeumana anakuja, so anamjua, alafu ana cool down.
Anajitokeza. Okay.
Kama juzi kidogo nifungiwe kwa boma fulani kule Turkana, kidogo tu nifungiwe kwa boma, lakini kuna jamaa wangu alitokelezea akawaambia, yeah.
Kidogo ufungiwe.
Kuna mtu alitoka tu akaenda akafunga gate, akaanza kurejea sasa, watu wote wakatoka.
Ah, akasema sasa tuambie we ni nani?
So mimi nami nikapiga signal.
We? Jamaa akakuja, ukaokolewa.
Akakuja niko yes.
Pole ndugu yangu. Hiyo ni yale masaibu ambayo yanatokana na hiyo kazi unayofanya, lakini unafanya kazi nzuri.
Kabisa.
And I can tell you for a fact, heaven is watching.
Asante sana.
Na baraka zako zitakuja tu.
Amina.
Sisi tuko nyuma yako, tunakusupport kwa njia ambayo tunaweza, lakini usikate tamaa, endelea kufanya kazi ya Mungu.
Amina. Asante sana.
I can tell you for a fact, heaven is watching. Na baraka zako zitakuja tu.
Amina.
Sisi tuko nyuma yako, tunakusupport kwa njia ambayo tunaweza, lakini usikate tamaa, endelea kufanya kazi ya Mungu.
Amina. Asante sana.
Ningependa leo utupatie Bible verse of the day, na kabla utupatie Tupate kitambulisho.
Leo hii ananukuu Biblia. Reverend Pastor Okumu. Mungu tusaidie.
Pastor Okumu yuko live, lakini leo tuko na Pastor Zido, Minister Zido ndani ya studio, na yeye ndo anatupatia Bible verse of the day. Kazi kwako Minister Zido.
Yes. Galatians 6:9.
Galatians 6:9.
Yeah.
I don't even remember the last time tumezungumzia Galatians. Hey, Wagalatia, si ni Wagalatia?
Wagalatia, yeah.
Si Wagalatia.
6:9. So ni Wagalatia.
Oh.
Wagalatia 6:9.
Yeah.
Inasemaje?
Do not get weary of doing good you are doing. Just in a due season you shall reap.
Wow.
Usiachoka kutenda mema ambayo unatenda, kwa muda mfupi tu na utavuna.
Utavuna na utavuna pakubwa.
Yes. Kabisa.
Praise God.
Amen.
Leo hii ananukuu Biblia. Reverend Pastor Okumu. Mungu tusaidie.
Labda Minister Zido, kwa mtu ambaye ameguswa na kazi yako na anasema hey, huyu kijana wa Mungu ningependa kumsupport hata kwa 100, kwa 50, kwa how can someone reach you? Saa ingine, by the way, support si monetary.
Yeah.
Like us, we are offering our support by hosting you. So inaweza kuwa ni mtu mwingine anasema, by the way, ukija Mombasa usihangaike kutafuta Airbnb ama mahali pa kulala, I will host you.
Yes. Airbnb.
How can someone reach you so that they support your ministry?
Yes. My number.
Yes.
Akitafuta pale kwa bio ama TikTok kwa profile ama nitaisoma hapa.
Yeah. Unaweza isoma tu, hakuna shida.
For support kivyovyote vile tu, nambari ni 07 29 05 43 45.
Yeah.
Nitasoma katika lugha ya Kisungu ama Kiingereza.
Kabisa.
Wanasema aje Kiingereza ama Kimombo?
Ehe. Kiingereza. Kimombo, Kiingereza sawa tu.
07 29 05 43 45.
0729 05 43 45.
05 43 45. Yeah, Wednesday narejea Turkana na venye nimesema kule narejea kule na mahindi kupelekea wale ambao hawajiwezi sasa, wale mama kongwe sasa, wale ambao ni shosho widows sasa.
Yeah. Kabisa. Mashosho. Yeah.
Yeah.
Widows. So mtu akitaka kukusupport kwa njia yote ile awasiliane na wewe, si ndio?
Yeah, no, it's not.
Na have you ever thought of maybe collaborating with the leaders ukifika kule, labda kutafuta kucollaborate na chief, wazee wa mtaa?
Yes. Sana sana wase wa mtaa.
Wazee wa mtaa, you collaborate with them, eh? Because I'm sure hawa ni watu ambao watakwambia, by the way, kuna familia pia iko na mahitaji mengi sana. Hata kama si humanity test, they can find help, si ndio?
Yes.
Labda uko na neno ambalo ungependa kumwambia shabiki wa Radio Maisha ambaye anakusikiza sasa hivi, na ama neno tu la mwisho kwa mtu ambaye anakusikiza.
Kwanza kabisa nashukuru mtu anaitwa Alfred Oyugi.
Yeah.
Nimesoma tu namba akatuma.
Ametuma kitu.
Yes.
Praise God. Nilisema, Mr. President, when you are donating, remember this church. We are a movement. Praise God again.
Amen.
Amen.
Amen. Ametuma kitu? Wow, very nice.
Ametuma kitu Alfred.
Ungependa kusema nini ndugu yangu? Kwa watu ambao wanakusikiza, kwa mashabiki wako, kwa mtu ambaye angependa kujiunga na wewe katika hii ministry.
Kwa watu wanasikiza, Nataka tu niwashukuru kwanza kabisa, niwaambie asante kunishika mkono, kunifikisha mahali ambapo nimefika.
Yes.
Yeah, ni safari ngumu sana, lakini pia Mungu anasaidia. Unaweza fika mahali give up, lakini Mungu anasaidia na anatuinua sana.
Kabisa. Yeah.
Nami nataka niwaambie tu asante kwa yote yule ambaye ananifuatilia kwa mtandao, ananisupport, ana like videos zenye nafanya na share, pia hiyo ni support.
Yeah.
Nashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki, kuwainua, kuwatetea.
Wow.
Yeah.
Minister Zido ndani ya Radio Maisha, Radio Zaidi Radio. Tunakutakia kila laheri. Tunatumai kwamba tutaendelea kuona kazi nyingi ambayo unazidi kufanya, na ukihitaji support yangu kwa njia yoyote ile, I'm here to assist, okay?
Sana. Alafu.